Barabara kabisa, mwanafamilia wa michezo popote pale ulipo, karibu nasi ili tuweze kuhabarishana habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Shout sana kwako mdau wa soka ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini kama bado ni wakati wako nao kuweza kugusa alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Karibu mdau wa soka popote pale ulipo, unaweza ukashare nasi kupitia sehemu yako ya comment, tuambie uko wapi na unapata habari zetu ukiwa maeneo gani, basi nasi utapata kuiona hapa comment yako. Karibu kwenye dimba la michezo ili tuweze kujuzana yale yote ya kimichezo na burudani. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha na kusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Barabara ni kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo zinazoendelea kupamba kasi kwa hivi sasa, ambapo bila shaka tunafahamu ya kwamba tunaelekea katika dirisha dogo la usajili, hivyo tumeweza kuona vilabu mbalimbali vikiwa vinaendelea na harakati kadha wa kadha ya kuhakikisha wanalipea vikosi vyao pale penye mapungufu. Sambamba na hilo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wao wakiwa pia wamepania kufanya marekebisho kadha wa kadha kwenye kikosi chao chini ya kocha David Falu. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo iliweza kutufikia hivi karibuni ni kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hasa mara baada ya kuweza kurudi juu ya kuitaka saini ya nyota kutoka taifa la Nigeria. Hapa tunamzungumzia Jonathan Aluku, moja kati ya nyota anaokipiga kunako klabu ya soka ya Asco ODT ambayo inashiriki ligi huko Nigeria, ambapo Simba Sports Club wamewasilisha ofa juu ya kuhitaji kuipata saini ya nyota huyo. Nyota huyo ambaye tuliweza kuona kwamba amekuwa akizungumzwa sana kwa nyanja tofauti tofauti. Awali Simba walihitaji saini ya nyota huyo kwenye dirisha kubwa lililopita, lakini issue ya kuipata saini ya nyota huyo ilishindikana, jambo ambalo limeweza kuzua minong'ono mingi kwa hivi sasa, na ambapo Simba wameamua kuweza kurudi tena mezani juu ya kuhakikisha wanaondoka na saini ya nyota huyo kwenye dirisha dogo la usajili. Jonathan Aluku ambaye hivi karibuni ameonekana kuwa na kiwango bora kweli kweli katika klabu yake ambaye anayoichezea hapo Nigeria. Moja kati ya update kubwa ambayo inaendelea kupamba kasi. Maoni yako ni yapi wewe mdau wa soka? Usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari kemkem. Nami kazi yangu kubwa ni kuhakikisha na kusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante kwa heri.